Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
0752732515. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine, inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 42. Sehemu ya 41 tulipoishia, tulimuona Askari Chacha Mwita baada ya kufanya yale ambayo anatakiwa kuyafanya pale uganga wake, baada ya kufanyia kazi vizuri, kwa sababu baada ya kupigiwa simu na askari mwenzake Askari Roida, moja kwa moja alikuja na kufika hapo eneo la tukio ambalo amesikia kwamba kuna ajali imetokea, aje kuona ni nani ambaye anahusishwa. Baada ya kufika pale akawa ameona ni Bwana Wavuti ambaye anawaambia kwamba wamsamehe kwa hicho ambacho kimetokea, na akakuta bajaji yake ndiyo ambayo ipo mtaroni, na baada ya kutazama barabarani akaona kuna mwili wa binadamu ambao umelazwa barabarani na magari mengi sana yameshindwa kupita. Kuna maaskari kibao, kuna wananchi kibao, mpaka na waandishi wa habari. Baada ya kuangalia na kumuona Bwana Wavuti ndo anayehusishwa, akili kamtuma arudi nyumbani, kota za polisi nyumbani kwake, achukue mikoba aliyomwachia babake mzazi Mzee Mwita, aweze kuja moja kwa moja ajaribu kuangalia, je, hilo tukio litakuwa lina ukweli? Maana mwanzoni alihusishwa kwamba yeye anatembea na msokoto wa bangi. Sasa hivi tena anahusishwa kwamba yeye amegonga na yuko anaomba msamaha hapa na pale akiwa analia kijana wa watu. Kwa hiyo akaona hapana, yanayomhusu Wavuti ni lazima aende achukue mikoba ili aje kushuhudia kama endapo kutakuwa kuna ukweli ndani yake au ni uongo. Na hatimaye baada ya kutengeneza uganga wake likaja wingu zito, wakiwa wanajadiliana kwamba yule mtu ambaye amegonga inatakiwa afungwe kifungo cha maisha. Moja kwa moja wakati wanaendelea kujadiliana, wakaanza kutulizwa na akafanya mambo yake pale, wingu likatokea ambalo ni zito, kiza kweli kweli, hakuna mtu ambaye anamuona mwenzie. Akawaambia watulie. Baada ya kutazama vizuri, yule aliyegongwa akaonekana yuko nyumbani, sema tu amewekewa na yeye kiini akili, hawezi kuwaza zaidi kwamba awaze labda aweze kuja hata eneo la tukio. Anaona majirani hawapo ambao wamepanga nao pamoja, anaona yani papo kimya, kana kwamba hapajawahi kuchangamka. Kumbe ni eneo ambalo limechangamka, lina watoto watoto, lakini wote kimya. Lakini hata kuwaza kwamba ajaribu labda kutoka, ajaribu kutembea tembea, aje mpaka barabara kuu aone kuna nini, hakuwa na wazo hilo. Sasa moja kwa moja baada ya kuona kwamba hata hilo nalo limetengenezwa na mzee Baruzuye, moja kwa moja akawa anahitaji kuzungumza na wananchi huyu kijana wa kuitwa Askari Chacha Mwita. Kama endapo utakuwa haujasubscribe chaneli hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo kwenye alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa umejiunga na chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, utakuwa ni mwanafamilia. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitakachokuwa kinaendeshwa hapa, wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata notification na utakuwa ni wa kwanza kabisa kukipata, kwa sababu wewe utakuwa ni mwanafamilia kuliko yule ambaye haja subscribe. Sasa karibu sehemu yetu ya 42, episodi ya 42 ya simulizi yetu hii Mchuma Janga Hula na Wakwao. Twende kuisikiliza tuone ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya hapo. Sikilizeni kwanza niwaambie. Nyinyi mlikuwa mmekaa mnajua kwamba kuna tatizo ambalo limetokea mura, si ndio? Lakini nataka niwaambie kwamba nyinyi wananchi inatakiwa muwe makini sana. Huyu kijana amekuwa ni kijana wa kuendelea kutafutwa, na anayemtafuta si mwingine, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Baruzui, na huyu mzee amekuwa akimtafuta sana. Mwanzoni tulimtengenezea kesi kwamba yeye anatembea na sigara zile, yaani zinazoitwa bangi, anatembea na misokoto. Na maaskari wenzangu wote mlishuhudia hilo tukio na mkaelewa kwamba ni kweli huyu kijana anajihusisha na mambo hayo mura. Lakini nilipokuja kutazama mimi mwenyewe nikaona hakuna ukweli wa aina yoyote. Mimi nilishamwambia huyu mzee Baruzui, yaani mimi Nyakibenzi hakuna mganga mwingine ambaye ni mkubwa zaidi ya wote waganga waliopo hapa. Mimi mambo ya upolisi natafuta tu posho ya kuweza kula, lakini akae chini na kutafakari ajue kwamba mzee wangu alikuwa ni mganga mkubwa sana mno. Kwa hiyo akiendelea kujichanganya, maana yake kuna kitu ambacho atakachokuja kukipata ambacho kitakachokuwa ni kikubwa mpaka yeye mwenyewe atashangaa. Sasa nataka niwaleteni huyu mtu ambaye nyinyi mnasema kwamba amegongwa. Nyinyi hamujui hilo hapo lililopo hapo barabarani ni jiwe mura na siyo binadamu. Ngoja niwaletee huyo mtu ili muweze kumshuhudia, na halafu mtaenda musimulie, na yoyote yule mwenye matatizo aje kwangu pale kituo cha polisi cha Nyakibenzi. Ngoja niwaleteeni. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Askari Chacha alifanya mandingo yake ambayo aliyoyafahamu yeye. Moja kwa moja giza likaisha na hatimaye jua likawaka. Kukaa kidogo akaanza kuona upepo unavuma, na baada ya huo upepo kuvuma kikaja kimbunga cha ukweli. Baada ya kufika eneo la tukio pale pale barabarani ambapo ulikuwepo huo mwili, moja kwa moja hicho kimbunga kilipotea hapo hapo, na hatimaye wakamuona Semeni amesimama, mpaka akaanza kushangaa ni kitu gani kimembeba na kumfikisha hapo. Moja kwa moja walishangaa. Semeni huyu alianza kukemea hapa na pale, kwa sababu yeye alikuwa ni mcha Mungu. Michael alianguka chini na yeye akapoteza fahamu kutokana na hilo tukio ambalo anaendelea kuliona hapo. Waandishi wa habari walipiga sana picha, kamera zao zilifanya kazi wakati huo, lakini wengine wananchi wa kawaida walio wengi, baada ya tukio hilo kuonekana kwamba aliyekufa mwisho wa siku amekuja ndani ya kimbunga na hatimaye kimbunga kimepotea na hatimaye ule mwili umepotea na mtu akaonekana amesimama na anaanza kukemea kwamba ni nani aliyomleta hapo. Sasa baada ya kuanza kukemea, wananchi walio wengi sana walikimbia. Walikimbia kutokana na uoga ambao uliwaingilia. Hawakujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kutokea hapo. Lakini moja kwa moja kukawa tena ametengeneza dawa nyingine, akatengeneza mandingo mengine. Baada ya muda mfupi wakaona pale pale barabarani kunatanda bonge la skirini, na hiyo skirini ikaanza kumuonyesha mzee Baruzuye namna jinsi ambavyo anavyoendelea kutengeneza dawa zake kwa ajili ya kumpata huyo Bwana Wavuti akiwa anatoka huko maeneo ya dukani kwake, ili aje akiwa amechanganyikiwa na akifika njiani atengeneze hilo tukio alilolitengeneza kwa kuchukua kivuli cha mtu na hatimaye agonge jiwe na hilo jiwe lionekane ni kama mwili wa binadamu, kila anayekuja auone ule ni mwili, lakini sio mwili. Na ndiyo maana hata Bwana Wavuti wakati wa kupoteza fahamu alipokuja kuzinduka baada ya kuamka akajikuta hajaumia, kumbe tu ni bajaji imepazwa tu, alafu baadaye karazwa. Baada ya kurazwa yeye akaona ni kama amepatwa na ajali na hatimaye ikawa imerazwa tu. Kwa hiyo hapo hapo ndipo aliposhtuka na kupoteza fahamu, kumbe ililazwa tu kimandingo, yani kiuchawi uchawi, na hatimaye hakuwa amegonga kweli, wala hata hilo jiwe hakuligonga, na wala hakuja kwa spidi kubwa kama jinsi yeye alivyokuwa anaona na watu wengine waliokuwa wanamshuhudia barabarani kwamba hiyo bajaji mbona inakimbia kwa spidi hiyo. Kumbe hapana, ulikuwa ni mwendo wa kawaida tu. Na isivyo bahati akaanza kuwaonyesha mpaka na tukio ambalo limemkuta huyu binti wa kuitwa Filomena mwanzoni kabisa, ambapo huyu kijana wa kuitwa Kajembe Boy alivyoanza kumtisha na hatimaye ni kitu gani ambacho kimemkumba wakati anakuja amefika hapo hapo eneo hilo hilo walipo, hatimaye akakutana na Kajembe Boy, huyu binti wa kuitwa Filomena, ndipo ambapo alishtuka na kuanguka chini. Baada ya kupoteza fahamu, huyu Kajembe Boy akaamua kumbeba na kumweka mgongoni. Baada ya kumweka mgongoni kwa kumbeba, kabeba na begi lake, yani begi la huyu binti wa kuitwa Filomena la madaftari, na kuliweka hapa upande wa kifuani kwake. Alivyoondoka moja kwa moja na kufika hadi eneo ambapo wanaishi akina Bwana Wavuti, akaamua kula za chocho mpaka nyumbani kwao. Hayo yote yakaanza kuonekana katika ile skrini kubwa. Baada ya kuonekana hayo matukio, moja kwa moja ndipo ambapo alipoanza kuzungumza tena huku akisema, Mumeona eh? Mumeamini sasa kwamba huyu kijana huwa anatafutwa. Musiwe mnahukumu mkamhukumu huyu kijana bila kwanza kupitia kwangu. Huyu kijana anajua kuna matatizo makubwa sana anayapitia mule, na ndiyo maana mimi nikiona kama endapo naanza kuhukumiwa, lazima kwanza mimi nije nijiridhishe, kwa sababu kuna mzee anamfuatilia sana. Siwezi nikahukumu tu hivi hivi eti kwa sababu mimi ni hukumu, kwa sababu mimi eti ni askari. Hapana, lazima tuende kwa vitendo, na hivyo ndivyo vilivyotokea. Baada ya kumtenga, aliamua kufanya jambo kama hili, ili tena lije limkute lingine. Mmeona hiki kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo polisi wenzangu, kaeni chonjo, msiwe mnahukumu tu, mwe mnapitia kwanza kwangu mimi mganga wenu, sawa eh? He, ngoja niende kuangalia na hilo tukio la huyo kijana ambaye aliyeambiwa kwamba ameiba mahindi katika shamba la mtu mwingine, ili niweze kuangalia, je, hivi kweli kuna ukweli ndani yake au kuna nini ambacho kimetokea? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja aliamua kuingia kwenye gari akiwa na mikoba yake, na wananchi wengine wakamsaidia kuiamsha ile bajaji Bwana Wavuti, na hatimaye ikaanza kuondoka. Sasa akiwa njiani, wakati amembeba na huyu rafiki yake kabisa wa kuitwa Kijangwa, wakawa wameshindwa namna ya kuweza kumwambia kwamba huyo mtoto Filomena wanampataje. Kwa sababu gani? Walikuwa tayari wameshaogopa kutokana na hayo mambo yaliyojitokeza. Kwa kila mtu aliondoka.
Huyu kijana wa kuitwa Michael, baada ya kutimia muda ule waliokuwa wanatazama ile filamu kutoka kwenye lile skrini ambalo lilijitokeza, maanake moja kwa moja alishtuka. Baada ya kushtuka akaanza kusema, ni nani ambaye amenileta hapa? Sasa baada ya kusema hivyo, moja kwa moja alimuona huyu dada yake ambaye ni dada yake mlezi Semeni akiwa amekaa karibu yake. Akaanza kumwambia kwamba ulikuwa umezimia, ulipatwa na matatizo ya kupoteza fahamu, kwa hiyo mimi niko hapa naangalia haya yote ambayo yanatokea. Ni kweli haya mambo yanayotokea, ingawa huyu mtu hamtumii Mungu, lakini yuko kwenye haki. Anajaribu kuwaelekeza watu kile ambacho kilichotokea, na mimi nimeona kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Amechukua kumbe kivuli changu ndicho ambacho amekileta ili kionekane kimegongwa, nionekane ni mimi, kumbe sio mimi. Basi akiwa anaendelea kumsimulia Michael, na yeye huku akiwa anaendelea kushuhudia ile sinema, ila yeye aliikutia eneo lile ambalo huyu Kajembe Boy alivyokuwa amemchukua binti huyu wa kuitwa Filomena na kumweka mgongoni. Hatimaye akachukua begi lake akaweka hapa kifuani na kuanza kutokomea. Hapo ndipo ambapo aliikuta, lakini dada yake naye akaja akamsimulia ukweli uliotokea. Akina mama Mshewa wote walishangazwa na hilo tukio, lakini wao hawakushangaa sana kwa sababu wanamjua mzee Baruzuye yukoje. Kwa hiyo hawakushangaa sana, walichukulia ni hali tu ya kawaida. Hatimaye wote wakaamua kuondoka. Sasa baada ya kufika nyumbani, Bwana Wavuti akaanza kujihoji, huyu mtoto anampata vipi? Ndipo hapo alipopata nguvu ya kumpigia huyu askari Chacha na kumweleza. Baada ya kumweleza, akamwambia kwamba akaye atulie, tena ikiwezekana ampotezee kabisa huyu mtoto, kwa sababu kuna kitu kizito ambacho kinaendelea kutengenezwa ambacho hakina uzuri ndani yake. Kwa hiyo inatakiwa asiwe na haraka juu ya mtoto, kwa sababu wakienda wakafanya kumchomoa kule haraka haraka, anaweza kamuua kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo inatakiwa wakae watulie, ili aangalie engo la kuweza kumbana huyu mzee Baruzuye abanwe kisawasawa. Lakini kwa sasa inatakiwa watulie, tena ikiwezekana wampotezee kabisa, ingawa kweli masomo yake kidogo atakuwa amesitishiwa, lakini inatakiwa wakae chini, watafakari, wamwache kwanza, kuna mambo mazito yanakuja. Baada ya kusikia hivyo, alimwambia na mke wake baada ya kukata simu kwamba wasiendelee kumtafuta huyu binti wa kuitwa Filomena, waendelee tu kukaa na huyu binti wa kuitwa Beata, basi ndiye awape furaha na huyo ambaye atakayekuja ambaye ni Kijacho. Huyu mwingine waachane naye kabisa. Tena yani ikiwezekana wawe kama vile wamepotezea hivi, ingawa kidogo kupoteza kwa mzazi ambaye umemzaa mtoto wako kumpotezea ni ngumu, lakini wameambiwa wapotezee ili kitu kikubwa kisije kikamkuta. Huenda wakamgeuza hata msukule kama endapo ataendelea kutafutwa. Kwa hiyo inatakiwa wakae chini, watafakari, wampotezee. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 42 ya simulizi hii inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona baada ya kuwaonyesha yale yote ambayo yaliyoonekana katika hiyo sinema ya ajabu ambayo ilijitokeza hapo. Basi wananchi wote, waandishi wa habari pamoja na maaskari Walianza kuondoka, hatimaye wakamsaidia huyu kijana wa kuitwa Wavuti kumwamshia bajaji yake, na hatimaye akaingia kwenye bajaji yake akiwa pamoja na rafiki yake huyu wa kuitwa Kijangwa. Wakaanza safari ya kurejea nyumbani, lakini wakagundua kwamba hawakumwambia huyu askari wa kuitwa Chacha Mwita, hawakumwambia kwamba huyo mtoto wanampataje. Lakini baada ya kufika nyumbani, walipotulia kidogo, ndipo ambapo walimwambia, na yeye akawasisitiza kwamba Baba Filomena, yaani Bwana Wavuti Kashero, pamoja na Bi Zanura Kabindi, yaani Mama Filomena, inatakiwa wakae wamsahau kabisa Filomena, yaani wamuondoe kabisa kichwani, wala wasimtafute hata kidogo, kwa sababu kuna matatizo makubwa yanayokuja kutokea kama endapo wakienda papara. Kwa hiyo inatakiwa watulie ili aweze kutafuta engo la kuweza kumbana huyu mzee Baruzuye ili huyu mtoto aweze kubaki salama na hatimaye kama ni kurudishwa aweze kurudishwa. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe chenye rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo kwenye hicho kitufe chenye rangi nyekundu, moja kwa moja utakuwa umefanya unyama sana, kwani utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Chochote kile ambacho tutakuwa tunakiposti hapa, wewe utakuwa ni wa kwanza kukipata kuliko yule ambaye haja subscribe. Kwa hiyo tunakuomba shabiki yetu usubscribe, uendelee kufuatilia kile ambacho kinachoendelea humu katika channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Nikuage niseme kwa heri mpaka hapo sehemu ya 43 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula na Wakwao. Simulizi yetu inaendelea kutokota. Nini kitakachotokea na huyo mtoto Filomena atapatikana vipi? Endelea kufuatilia kisa chetu hiki cha Mchuma Janga Hula na Wakwao. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, nikuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.